Ni mzaliwa wa kijiji hiki, ni mwana Simanjiro. Mimi ni mfugaji, mkulima, mchimbaji. Ndugu zangu, naomba nianze kwa jambo moja la kutoa ufafanuzi. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sisi kule katika kikao mlichosikia mwezi Januari, tulitathmini, tukapima, tukafuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukaridhishwa mama huyu ametekeleza kwa asilimia kubwa sana. Tukiwa wajumbe karibia 2000 tuliotoka Tanzania nzima ndani ya ukumbi ule, tukasema na tukaamua kwa nia moja kwamba huyu mama anastahili kuongezewa muda, ametenda mema. Siwezi kueleza yote, lakini naeleza jambo moja. Reli ya kisasa inayotumia umeme kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, hii ni sawa na utoke na SGR uende Dar es Salaam ndani ya masaa 3. Yaani ni kama ndege. Tuseme kutoka kwenye ndege, hiyo treni ndio inafuatia hapo, kilomita nyingi sana kwa kila saa. Hiyo treni mimi nimeiona Ulaya, nimeiona Asia, nimeona katika nchi zilizoendelea. Sijawahi kuona katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki. Lakini chini ya mama huyu imewezekana. Sitaji mazahanati, sitaji vitu vingine. Nafanya kazi kubwa. Lakini nataka niwaambie, baada ya sisi kuona hivyo, tulishauri kamati kuu na halmashauri kuu waende chemba kwenye ukumbi mwingine, wajadili, waangalie vifungu vya katiba, taratibu za chama, waandae utaratibu mzima, watuletee ili tupige kura tuidhinishe. Walikwenda kufuata utaratibu na wametuletea na tulipiga kura pale na tukafanya uamuzi. Sasa atokea mlevi mwingine kanywa sijui pombe ya Ulanzi, tena kateuliwa na rais huyo huyo akaiwakilisha nchi, akasemewa Tanzania. Anakuja sema mama akachaguliwa, sijui nini, utaratibu haujafuatwa. Alikuwepo kwenye mkutano. Wewe unatazama kwenye mitandao huko, unaweza kukosoa wajumbe tuliokaa na tukazingatia utaratibu wa chama. Si mliona mkutano juzi ulikuwa online, taratibu za kubadilisha kipengele kidogo katika Chama cha Mapinduzi ilituchukua siku nzima. Sasa leo tumemchagua wewe, ulikuwa na mgombea wako pembeni, unataka tuseme mama atolewe eti wakae wengi. Mwambie mlango umeshafungwa. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Huo ndio ujumbe nawapa. Sasa niwaambie, siasa tunaifanya kuja kuombeni kura, tutatafuta kiongozi wa kitaifa, mbunge atakayewakilisha Simanjiro atakaa ndani ya waamuzi watakaoamua mambo ya taifa hili. Mimi Lenganasa nina uwezo huo, kwa elimu yangu haina mashaka, digrii ya juu nayo, uelewa wa Simanjiro ninao wa kutosha. Nataka niwaambie, tutatumia fursa hii, tutahakikisha kama vijana wa kata hii, wazee wa kata hii, wenye kumiliki migodi ya Tanzanite hapa, kama idadi yao ilishuka mpaka wakafika 4 au 5, nitaipandisha kwa miaka 5 watafika zaidi ya 20. Lakini si hilo tu,
Hapana, tulisema makofi hapana. CCM oye!
si hilo tu,
Tumsikilize, uhifadhi pointi zake.
si hilo tu, nitahakikisha najenga mazingira mazuri ya vijana kufanikiwa. Kipindi ya nyuma mlisikia nilipotaka kugombea nikasema sera yangu 20% ya wafanyakazi wenye kukaa mbele, 20% lazima itokane na kijiji hiki. Iko Tanzania iliyokuwepo ile kampuni nyingine ile ya Tanzanite One ilisimamia wale wazungu, sio walichukua 20%. Vijana, kwani mlikuwa mnakaa kijiweni? Si mliitwa nyumbani kwenu, mwambia ingia kazini, una nafasi hiyo. Wangapi walinunua ng'ombe? Wangapi walijenga? Wangapi walifanikiwa? Hiyo ilikuwa ni sera tu, ilikuwa nataka kuingia mlangoni, hamjanifungulia bado. Nikiingia mambo makubwa. CCM hoye! Mungu awabariki. Siasa za kitaifa nazielewa. Mimi ni kiongozi, kipaji changu hakijawahi kujificha. Nikiwa mwanafunzi University ya Dar es Salaam, Wamasai inawezekana hawapo chuo ile, kipindi ile hawapo. Niko mwenyewe nimekuwa rais wa University ya Dar es Salaam, nimewakilisha jumuiya ya wasomi wa chuo kinachoongoza katika East Africa, chuo kikuu cha Dar es Salaam kilichokuwa kinaheshimiwa, mwenyekiti wake au mkuu wa chuo akiwa Mwalimu Julius Nyerere, baadaye akampa Mzee Ali Hassan Mwinyi, ndio mkuu wetu wa chuo, chuo kinachoheshimika. Nimekuwa rais wa hapo. Wewe unakuja kuniambia nini? Uongozi nimezaliwa nao, sijautafuta, umeni.